Tom Mboya amefungwa kifungo cha miaka 23 bila dhamana yoyote. Tom alimpiga risasi na kumjeruhi mmiliki wa hoteli maarufu ya Ranalo Foods hapa jijini Nairobi, William Osewe. Kulingana na hakimu Martha Mutuku, ushahidi ulikuwa tosha kwamba Tom alikuwa na nia ya kumuua Osewe, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kimani Githuku.
Accused person, Tom Mboya, is convicted.
Ni kesi ambayo imekuwa mahakamani tangu mwaka 2016 baada ya Tom Mboya kumpiga risasi na kumjeruhi William Osewe katika eneo moja la burudani maeneo ya Kasarani baada ya mzozo kuibuka miongoni mwao.
Even before he shot at him, the accused person was heard shouting.
Na hii leo hakimu Martha Mutuku alitoa hukumu ya kufungwa kwa Tom Mboya kwa muda wa miaka 23
Your Honor, there's something that I've received on my phone. Can I explain myself, sir? Madam?
bila dhamana yoyote. Tom alikabidhiwa na mashtaka ya kutaka kumuua Osewe na vilevile mashtaka ya kumjeruhi. Kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani, Tom alikuwa na nia ya kumuua William Osewe. Osewe anamiliki hoteli inayofahamika na wengi hapa jijini Nairobi kama Ranalo Foods. Kimani Githuku, KTN News.
Mtazamaji, tukiachana hayo, maandalizi ya uzinduzi wa mpango wa mafunzo kwa walimu almaarufu TPD yameshika kasi.